Jumamosi ya Mei 25, 2024, klabu ya Yanga imeweza kukabidhiwa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kombe lao la 30 tokea waanze kuyachukua mataji hayo ya Ligi Kuu kwa upande wa Tanzania Bara. Lakini kubwa, moja ya vitu muhimu ambavyo vimetokea leo katika jiji la Dar es Salaam ni pamoja na ile chopa ambayo ilikuwa imebeba yule mwali wa kombe la NBC, mwali wa machampion wa nchi Young Africans. Leo ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na kwa wakazi wa Tanzania baada ya klabu ya Young Africans kuweza kumchukua mwali wao kwa mara nyingine tena, akiwa ni mwali wa 30 tokea waanze kuyachukua mataji hayo ya Ligi Kuu. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimetokea, ikiwa ni pamoja na lile chopa ambalo lilikuwa likipaa angani, chopa ambalo lilikuwa limembeba mwali wa machampion wa nchi. Sasa nje na hilo, kumekuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikienea kwa siku za hivi karibuni zikiwa zikimhusisha mchezaji wa klabu ya Young Africans Aziz Stefano Ki kutoka kimahusiano ama kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mchezaji wa Young Africans Aziz Ki. Leo Hamisa amekuwa ni moja ya watu ambao wameweza kuthibitisha urafiki wake wa karibu zaidi na Stephane Aziz Ki kwa kutokea uwanjani na kumkumbatia Aziz Ki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Imekuwa ni moja kati ya stori kubwa ambazo zimeweza kutokea Jumamosi ya Mei 25, 2024 katika dimba la Lupaso jijini Dar es Salaam. Lakini nje na hiki ambacho nakiona hapa kwenye hii video, tutakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwepo na taarifa ya kwamba Aziz Stefano Ki ana mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobeto. Hizi ni fununu tu ambazo zilikuwepo, lakini leo kwa mara nyingine tena Stephane Aziz Ki alikuwepo uwanjani baada ya kumalizika kwa mchezo wa Tabora United, Nyuki wa Tabora, pamoja na klabu ya Young Africans. Baada ya mchezo huo, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ushindi ambao umeweza kuchagizwa na goli la Aziz Stefano Ki, goli ambalo limefikisha idadi ya magoli 18 kwa upande wa mchezaji Aziz Ki na kuwa moja ya vinara wa wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-2024 akiwa sambamba na Feitoto. Feitoto na magoli 18, lakini pia Aziz Ki ana magoli 18, wote wanafanana, lakini kwa upande wa asisti tusubiri muda, labda pengine kuna chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kwa upande wa asisti Aziz anazo 8, Feitoto anazo 7. Bana, mimi nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Wananchi TV, lakini story kubwa uwanjani nje ya mwali ambaye mabingwa wa nchi wameweza kukabidhiwa, kuna kingine ambacho kimeweza kutokea, likiwa ni tukio la Hamisa Mobeto kutokea uwanjani na kumsurprise Aziz Ki kwa kumkumbatia, kumpongeza kile ambacho aliweza kukifanya kuanzia mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka mwisho wa msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Leo Young Africans wameweza kukabidhiwa kombe lao. Hongera, congratulations kwao.